Mwenye busara, busara, ambaye Bwana amemweka juu, amemweka juu ya watumishi wake, ambaye Bwana amemweka juu, amemweka juu ya watumishi wake.
Tazama anakuja kuhani.
Tazama anakuja kuhani, kuhani mkuu. Alama na ishara ya Kristo, chunga kondoo. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Ni wewe kuhani milele. Umetakaswa, uko na kundi.
Ufunguzi rasmi ndipo tutakuja kwenye mwisho.
Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu,
Baba Askofu Mkuu kwanza ataenda kufungua pale, bali ombe na mwakilishi wa shirika hili awepo pale. Na Baba Askofu Msaidizi, naomba usogee pia tafadhali. Mwashamu Baba Askofu pale. Kitendo cha kufungua kitaomba kishangiliwe sana. Wanakwaya, tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, Mwashamu Baba Askofu Msaidizi, sasa ni wakati wa Mwashamu Baba Askofu Mkuu kufungua shrine hii, alafu atakata utepe na kubariki, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Karibu sana. Makofi yapigwe mengi na vigelegele. Labda nisome shrine hii ya Padre John Saronga Massawe AG imebarikiwa na Mwashamu Askofu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, tarehe 16 Oktoba 2024. Shangilieni kwa nguvu sana. Hatua inayofuata, kwanza anasema tutabariki.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, mpendwa wa mapadri, watawa, ndugu wa Padre John Saronga Massawe na waamini wote mlioalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa heshima kubwa kabisa, kwa niaba ya wanashirika wote, ndugu wa Padre John Massawe, sikumwalika Baba Askofu kukata utepe rasmi kama ishara ya ufunguzi wa shrine hii na kuibariki. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.
Na Baba Massawe, naomba usogee huko. Mdogo wake sogea, sogeni wote. Father Joseph uje kushuhudia tukio hili kubwa. Na Mwashamu Baba Askofu Msaidizi, sogea pia, sio mbali katika tukio hili. Baba Kibozi yuko hapo kushoto, naomba mpe nafasi hapo. Nitahesabu 1, 2, 3, wanakata utepe, vigelegele tena vitawale. Sasa atabariki shrine hii kama maandiko yanavyosema pale, Padre John Saronga Massawe AJ wa shirika la Mitume wa Yesu, mwanzilishi wa shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Amekwisha bariki. Naomba tena tushangilie kwa nguvu zote. Mapadre.
Sasa naomba mpite kuchukua nafasi zenu. Ndugu wa Father Sawa, naomba mchukue nafasi zenu. Kwaya, endeleeni kuimba sasa wimbo. Mapadre, piteni kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kwenda kuchukua nafasi zenu. Kwaya.